Na kusikia uja kwa neno la Kristo. Nami nakufundisha imani usikie, ili utapoingia kwenye maombi ujue cha kumweleza Mungu wako, ujue useme naye nini. Amen. Changamoto tunatofautiana, uhitaji tunatofautiana, kila mmoja aende kwa Mungu kwa namna yake. Kwa nini? Kwa namna yake. Mbona makaratasi mchukui? Biblia si tunasomaga eh? Tena wengine tukaima, kuna binti mmoja alitoka na damu miaka 12 akaenda kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu kabla hajaanza kufanya kitu chochote, anauliza kwanza mustakabali wa imani yako. Na ndio maana watu wote tunaowaendea kuwafundisha ili Mungu awaponye, ili Mungu awasaidie, kwanza tunaanza kuwafundisha imani. Ni kweli sio kweli? Tunaanza kuwafundisha nini? Imani. Tunapowafundisha imani ili wamwamini Mungu, Mungu awaponye. Kuna mtu ana mtaji, kuna mtu ana biashara ila wateja waendi. Eh? Wateja? Biashara anayo. Sio kila anayeomba kanisani na kuanguka chini anayo imani ya kusaidiwa. Amini nachokwambia mimi. Amini nachokwambia. Sasa sote tulioko mahali hapa tunatakiwa tuimbe nyimbo inaitwa Imani. Sema imani. Sema imani. Mara nyingi sana imani hutafsiri kitu ambacho hakipo kama kipo. Hutafsiri kitu ambacho hakipo kama kipo na kimetendeka. Wote mliokuja leo kwa Mungu wenu, aminini Mungu atawasaidia. Lakini sio tu imani ujua kanisani ndio inakuwa imara, hata ukirudi nyumbani kwako imani yako iwe imara, imani yako iwe thabiti. Haleluya. Imani yako, imani yako, imani yako isiyumbishwe na kitu. Sikiliza nikwambie, kuna muda upepo unapita. Sema mwambie mwenzako upepo unapita. Mwambie mwenzako upepo unapita. Unapita kabisa mpaka unaosikia kuna moyo kama kuna mahali kuna tawi nataka livunjike. Kuna muda upepo unapita wa kiuchumi. Kuna muda upepo unapita wa kiimani. Kuna muda upepo unapita wa kifamilia. Unapaswa ustahimili upepo ili ushinde. Mungu hajaja kuokoa watu ambao awaokoe tu awaache. Mungu amekuja kuwaokoa watu ili awajenge wawe nguzo imara kwenye maisha haya. Yesu anasema libomoeni hekalu hili nami nitajenga ndani ya siku tatu. Hekalu ambalo limejengwa miaka 46, anasema libomoeni. Naomba nikwambie, kuanzia leo amini malaika wanakulinda. Mbona amina zile ndogo wewe baba wewe hujui. Na kabu amini. Sikiliza nikwambie. Amini. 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 Hata mkienda kwa waganga mnatembea na mailizi, si mnaaminishwa tu mailizi yani? Mnaenda kwa waganga kutafuta mabiashara, si kufanya biashara, si kupata wateja, si mnaaminishwa tu. Sikiza, Mungu ni zaidi. Wenzetu waimba Mungu ni zaidi ya kikombe cha baba.
Mungu ni zaidi ya kikombe cha baba.
Amini. Amini. Hapa nakwambia shida yetu tulionayo ni ile imani ya wiki moja, alafu baada ya wiki moja imani fanya haipo. Yaani nakwambia mimi ninaamini wiki moja. Dada huyu, binti huyu, miaka 12, miaka 10 anateseka. Nyinyi ni mashahidi humu ndani. Nimekutana na watu wanateswa mateso mengi, lakini Mungu amewasaidia. Lakini Mungu amewasaidia. Kwa imani amewasaidia. Hapa tukianza kusikia shuhuda hatuwezi kumaliza, muda huu utaisha.
Hata hii siku itaisha na siku itaisha, lakini kadri ulivyokuwa unakuja kwangu, mimi ninakuombea, nina imani na wewe naye kuombea uwe na imani. Amen. Sikiliza, Yesu alikuwa na imani, alikuwa hana imani? Alimwambia yule mama awe na nini? Na imani yako ifanyaje? Kina Petro alipoonesha imani yao inalegalega, walishindwa kufanya majukumu ya kiungu, kwa sababu majukumu ya kiroho, narudia tena, majukumu ya kiroho hufanywa na mtu mwenye imani. Kama una imani, hii Biblia hii utasoma ili ushindane na watu. Majukumu ya kiroho hufanywa na mtu wa imani au mwenye imani. Ukianza kuzalisha watumishi wakaingia makazini wakashindwa kuapply imani, hakuna matokeo. Shadraka, Meshaki na Abednego, pamoja kuwa wanajua tuna Mungu, lakini walikuwa na imani kwamba tukiingia kwenye moto, moto utatuzuru. Ingia una imani uone. Unaingia kuna mapambano ya utafutaji wa maisha, unaingia kwenye maombi, unaingia kuombea familia, unaingia kuombea si nini. Sikiliza nikwambie, amini Mungu atakusaidia. Amini Mungu atakutokea. Haleluya. Watu wa imani ndio wanafanya. Sikiliza nikwambie, kwa imani wenzetu walikimbiza majeshi ya wageni. Kwa imani. Kwa imani. Unajua imani sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo kule. Yaani kuna jambo linalomhusu Mungu. Biblia inasema, Yesu akasema, wanaheri wale watakaoamini bila kuniona. Wanaheri wale watakaoamini bila kuniona. Yaani unaamua kuamini bila kumuona, lakini unaamini Bwana Yesu alikufa na kufufuka. Unaamini ulinzi wakati unajua tu nimeomba, Bwana unilinde, na unalindwa. Unaamini. Unaamini wateja kuja pale unaposema Bwana wateja waje, unaamini. Yesu nasifiwe. Nikwambie hivi, kuibadilisha historia yako ukiwa ndani ya Yesu na ukaamini inawezekana. To change your history, kubadilisha historia yako ya aina yoyote ukiwa ndani ya Yesu Kristo inawezekana. Wewe ndio mhusika kwanza kubadilisha historia yako. Yule mama alibadilisha historia ya kutoka damu miaka 12 na kuwa nani? Kuwa mzima. Miaka 12 historia kubadilika. Change your history kwa imani. Badilisha historia yako Mungu kwa kuamini yeye anaweza. Yanakuingia? Yanaingia? Ndio maana nakataa mtu asitoe sadaka bila kuwa na imani. Ukiwa na imani, ukiwa na imani, unapotoa unamwambia Mungu, unachokitoa utakirudisha, utanibariki, toa. Wa imani wote hapa hawana mipango ya pesa, ila wamekubali kupokea karatasi wakiamini Mungu atawabariki. Wasiokuwa na imani wote hawajapokea. Halo. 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 Anaweza kufanya, anaweza kutenda mambo. Ngoja nikwambie, wakati nimeshawaambia, nitawaambia historia kila siku. Wakati natoka Dar es Salaam, pocket money yangu ilikuwa ni shilingi 500. Sema 500. 500 hii ilitosha mimi kusafiri. Na wakati nasafiri nilipewa soda na biskuti kwenye hilo gari. Na wakati nilikuwa nimefunga muda huo, nilisema soda na biskuti endeleeni kula. Sikula. Nikawa niko kwenye maombi ya kufunga. Shilingi 500 ilitosha. Wakati tunaanza kazi ya Mungu, siku moja nikamwambia Mungu, naomba unipe sehemu ya kufanyia ibada.
Naomba unipe sehemu ya kufanya ibada. Mungu akanitoa nyumbani. Ah, jamani, imani, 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 imani. Oh my God, nashindwa.